Yaani mimi nirudi kwa yule mwanaume? Sirudi.
Nisikilize binti yangu, kwa sababu mimi nitakapokupokea bila talaka ni kosa. Anaweza akatufungulia kesi sisi sote.
Kwa mama mimi sio mwanao.
We ni mwanangu, lakini nisikilize binti yangu, sheria ni msumeno.
Sasa masuala ya talaka yamefuata nini hapa mama? Mama.
Wewe ni mke wa mtu, amekulipia mahari yule, amekuoa kwa ndoa halali ya Kiislamu. Leo vipi unakuja kuja tu useme eti kwamba oh, simtaki tena? Dai talaka ndo urudi hapa nyumbani nikupokee kwa amani, vinginevyo anaweza akatulundika sote ndani.
Mama, usiongee mambo ya talaka. Sasa naondoka.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute.
Kitu kingine, sikia, njoo ninong'oneze.
Hata usiponiambia.
Njoo ninong'oneze. Kaka yupo ndani anakula raha na mpenzi wake. Kama anakula raha na mpenzi wake, wewe muuza mboga, muuza vitunguu, muuza dagaa, utaendelea kupigwa na jua, utaendelea kuumia. Hey!
Vita mmeianzisha. Mimi ndo mwenyewe. Vita mmeianzisha. Mwambie hivi, vita mmeianzisha. Mwambie hicho kikaragosi kitaondoka hapa, kitatoka. Kama hii nyumba nilijenga mimi, kikaragosi kikaja kula sijui pensheni, sijui kimekuja kula nini, kiambie na kinanisikia. Vita mmeianzisha na nitaanza na wewe.
Wewe shemeji, usijui unakulaga misuba, nyumba umejenga wewe lini? Yaani lini umejenga nyumba? Oh. Unajua mapenzi yanachanganya watu eti nyumba. Eti nyumba kajenga hii. Kajenga nyumba lini huyu mbwa huyu? Makalio huyu kajenga. Yaani mtu kachanganyikiwa, sijui kapigwa na jua, sijui mboga zimemzungusha. Oh, mimi mke mkubwa, nimejenga nyumba. Umejenga nyumba lini mama? Hey! Kweli mapenzi yanasumbua watu. Eti kama nimejenga nyumba, huyu ajenge nyumba huyu. Hivi kweli mtu umejenga nyumba unakuja kwako unaondoka hivi hivi? Tunafanya kitu kingine kipi hata kumloga mtu unamloga? Mweu nini? Hebu acha pitishe huko wewe. Hapa ni komeo juu ya komeo.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia.
Mbwembwe, mimi nimechoka ya maisha ya kuja na kuondoka. Kwani usinioe tu?
Kiukweli mimi mwenyewe furaha yangu ni kukuoa, lakini unajua kitu ambacho mimi nashindwa kukuoa kwa sababu moja. Unajua wanawake bwana ni watu ambao wanabadilika sana. Umenielewa bwana? Alafu kutokana na mazingira yangu yale, chumba chenye kimoja, jiko mumo, kila kitu mumo. Kiukweli bado naona kama nikijipanga hivi ndio naweza nikakuoa.
Yaani kinachokupa wasiwasi ni chumba kweli? Sikiliza, siku zote nyumba inahitaji mwanamke, na imani nikiwepo mimi katika ile nyumba utafurahi, utapangilia kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa sawa.
Shida kwa nini?
Baby, umeiangalia vizuri ile nyumba, umeiangalia vizuri.
Naifahamu fika, kila siku naingia. Mimi nimekulizia babangu, vyovyote ulivyo, mimi tayari nishakupokea moyoni. Sasa shida yako ni nini?
Basi sawa, mimi mwenyewe nimeridhia. Kama umesema hivyo sawa, mimi furaha yangu ni kuwa na wewe. Kama wewe mwenyewe umekubaliana na matokeo, mimi nipinge ni nani?
Kwa hiyo utakuja nyumbani Utakuja kunioa?
Mimi nafikiri kila kitu kimeisha hiko. Nitatuma watu waje, tutasikiliza mnachokihitaji, tutafanya cha kufanya, mwisho siku tutakuwa bibi na babu.
Kweli Mbwembwe, unachoongea cha ukweli?
Imeisha Samira hiyo.
Sasa shida yako ilikopo nini? Mbona uko na wasiwasi sana?
Wasiwasi wangu ni kutoamini nyumba ninayokaa na maisha yangu na mazingira yangu ndio hofu yangu.
Acha uoga.
Nimeacha uoga.
Mimi nakuahidi kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa basi, haina shida Samira.
Mimi nimekupenda eti. Kila kitu mimi nimelizia babangu.
Furaha yangu ni kukuona unatabasamu muda wote. Kwa kuwa umesema hivyo haina shida.
Nakusubiria nyumbani.
Sawa.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Ni wangu moyo.
Oh, mama huyo.
Samira. Karibu.
Asante, nimekukuta.
Niende wapi na biashara yenyewe hii hapa? Za huko.
Salama.
Mume wa jambo.
Mama, mimi hata sielewi. Yaani jana katumeondoka tu mamangu. Mwanaume amenifukuza kama vile mbwa. Hapa kwenye nimetokea kwa shoga yangu.
Samira.
Mambo. Ah, niko poa. Fresh. Miss you more. Au nizidi mimi mpenzi. Kweli. Nakuja. Amna, siwezi kukuzingua. Kwa jinsi ulivyokumisi. Naanzaje kuacha kuja mpenzi? Eh? Naanzaje kuacha? Nimekumisi sana mpenzi wangu. Hapo dakika 5 nyingi na kwa nishafika hapo. Nishavaa tayari. Nimeshavaa. Hapa tu bado bodaboda nasubiri, nimeshampigia anakuja kunifuata. Nakuja hapo. Nimevaa. Nimeshaoga. Nimeshavaa tayari. Hapa namalizia kujiangalia tu kama nimependeza, nimevaa mavazi ya kukutega mpenzi.
Mwanangu, mbona unakuwa muongo hivyo? Mbwembwe afanye hivyo? Mbwembwe ninayemjua mimi? Kweli?
Mama, kweli wewe uniamini pia? Yaani nikajua wewe ndo kimbilio langu mama. Mama amenifukuza kama mbwa, nimezalilika mwanao.
Kisa nini? Hebu nielezee vizuri nikuelewe. Ya kweli haya?
Mama, kwa hiyo uniamini?
Mbwembwe ninayemjua mimi afanye hayo?
Mama, Mbwembwe ni mwanaume muongo. Mama, mimi sivuti sigara, sinywi pombe, sivai nguo za uchi mama. Unanijua mimi mwana, wewe ndio unilea mama yangu. Sina tabia hizo mimi, lakini vyote wamenisingizia.
Lakini kumbuka yule bado ni mmeo.
Mama,
Hebu nisikilize, amekupa talaka?
hata kama
Talaka ni muhimu. Kwa sababu gani? Mwanangu, wewe umeolewa ndoa takatifu, ndoa halali.
mama, mimi kule sirudi kwa vyovyote, labda niwe ni maiti mama. Mimi kule sirudi.
Basi dai talaka. Kwa sababu
Iko ndio hicho kisahau. Yaani mimi nirudi kwa yule mwanaume? Sirudi.
nisikilize binti yangu, kwa sababu mimi nitakapokupokea bila talaka ni kosa. Anaweza akatufungulia kesi sisi sote.
Kwa mama, mimi sio mwanao.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Ni wangu moyo, ni moyo. Changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo.